Ni ndoto ya kila mzazi kuona mtoto wake akikuwa vema katika maadili mazuri na baadaye kuja kufanya kazi nzuri ambayo itasaidia familia. Lakini wote tunafahamu si kila mzazi anapata bahati hiyo, kwani watoto huweza kubadilika na kuwa kitu tofauti na kile ulichokizaa na kukilea. Na hiki ndicho kilichotokea kwa binti GAKIRAH Barnes ambaye alilelewa kimaadili akifanya vizuri katika masomo ya sayansi, na mama yake alijua wazi kuwa binti huyu atakuja kuwa msaada katika familia. Lakini mambo yalikuja kubadilika, kwani binti mwenye tabia njema anakuja kuwa muuaji anayeogopwa mtaani. Nini kilitokea kwa binti huyu mpaka akafikia hapo alipo? Kuna mengi ya kujua kwenye kisa hiki, na ndio maana leo nimekaa mtu mzima mwenyewe Justin Shedi ili nikuambie twende kazi, alafu kazi iendelee. Ukimuuliza Chantel Brown ambaye ni mama wa binti huyu na kumuomba akupe sifa za binti yake, atakwambia ni binti mpole, mwenye aibu, aliyependa kusoma, lakini pia alipendwa na kila mmoja. Lakini mtaani binti huyu alifahamika kama Hita au waweza kumuita Young Snoop, akiwa amechukua jina la mwanamke muuaji katika tamthilia The Wire. Wakati wa kukua kwake katika miaka 2000, GAKIRAH alikuwa binti mwema sana. Alikuwa akifanya vizuri sana darasani na alikuwa akipenda kutembelea maonyesho ya sayansi. Licha ya kuwa binti huyu alitokea upande wa kusini mwa Chicago, mitaa ambayo kuna ghasia nyingi zinazohusisha matumizi ya bunduki, hakuonekana kabisa kuwa na tabia za watu wa eneo hilo. Walimu wake wanadai kuwa GAKIRAH hakuwahi kujihusisha na mambo ya kupigana shule wala tabia zozote zilizotilia shaka kama ilivyo kwa vijana wengine waliotoka kusini mwa Chicago. Kwa wale wasiofahamu, kusini mwa Chicago au waweza kuita South Side of Chicago ni moja ya maeneo hatari sana nchini Marekani. Kila mwaka huingia kwenye orodha ya maeneo yanayoongoza katika matukio ya mashambulizi na mauaji ya kutumia bunduki. Vijana wengi waliokulia katika mitaa hiyo huangukia mikononi mwa magenge ya kihalifu. Hivyo wazazi wengi hutumia kila njia kuhakikisha watoto wao wanakuwa salama. Kama ilivyo kwa watoto wengi wa maeneo hayo, huanza kubadilika tabia kutokana na matukio wanayoshuhudia. GAKIRAH naye hakupitwa na hilo. Akiwa na mwaka mmoja tu, anampoteza baba yake ambaye anachapwa risasi nje tu ya nyumba yao. Alipokuwa kidogo, kaka yake pia alichapwa risasi mbele ya macho yake. Matukio haya yalianza kumwathiri taratibu, lakini alijitahidi sana kuwa binti mwema na alizidi kuendelea na shule kiasi cha kupewa cheti cha heshima katika mahafali yake. Muda wote alikuwa na tabasamu, lakini watu hawakujua kuwa ndani alikuwa anatafunwa na matukio aliyoyashuhudia akiwa na umri mdogo kabisa. Alipofika darasa la 9 ndipo mambo yalianza kujitokeza kwa nje, kwani alianza kubadilika tabia akiwa shule. Ufaulu wake ulianza kushuka, lakini pia alianza kuwa na kiburi kwa walimu wake. Akaanza kushinda mitaani tena akiwa na wenzie kutoka magengi ya kihalifu. Haikupita muda akazama katika ulimwengu huo wa kihalifu. Akaanza kushiriki katika mapambano na wanawake kutoka magenge mengine. Lakini hiyo ilikuwa mwanzo tu, kwani tukio lililofuata lilibadili kabisa maisha ya binti huyu na kumuingiza katika ulimwengu ambao hakuweza kutoka tena. Mwezi Januari mwaka 2011, rafiki wa karibu wa GAKIRAH aitwaye Tuka alikuwa katika kituo cha basi akisubiri usafiri. Punde kidogo gari binafsi inakuja taratibu na kuanza kusogea karibu yake. Kufumba na kufumbua, mtu asiyejulikana anafyatua risasi kumwelekea Tuka, na risasi 9 zinamshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake. Jambo hili lilimuumiza sana GAKIRAH na genge lake, hivyo wakaamua kubadili jina na kuliita genge lao Tookaville. Jambo hilo lilikuwa huzuni kwao, lakini kichekesho kwa kundi la mahasimu wao ambalo lilimshambulia Tuka. Na kundi hilo lilijumuisha mwanamuziki wa kufokafoka wa nchini Marekani aitwaye Chief Keef. Jambo hili lilimuudhi sana GAKIRAH na genge zima la Tookaville, hivyo wakajiapiza kulipiza kisasi. Lakini binti huyu hakuwa mtaalamu wa kutumia bunduki, hivyo ili kuwa tayari kwa kulipa kisasi, mkubwa wa genge hilo aitwaye Trail Money akaanza kumfundisha GAKIRAH namna ya kutumia bunduki. Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2011, GAKIRAH na genge zima la Tookaville lilikuwa na pati kubwa, kwani ilikuwa kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Tuka ambaye aliuawa miezi 9 iliyopita. Wakiwa katika sherehe hizo, wanaamua kufanya jambo la kulipiza kisasi.
Hivyo wanatoka na kwenda kuwawinda wahusika wa kifo cha rafiki yao. Katika mawindo yao wanamwona hasimu wao aitwaye Odi Perry akitembea. Bila kuchelewa wanamshambulia na kuchukua uhai wake, na inasemekana kuwa Gakirah ndiye aliyefyatua risasi ya kummaliza Odi, na uweke akilini kuwa wakati huo Gakirah alikuwa na umri wa miaka 14 tu. Genge lililotoka Odi Perry nao wanaamua kubadili jina lao na kujiita O-Block kama heshima ya rafiki yao, lakini pia wanajiapiza kulipa kisasi. Baada ya muda wanapata taarifa kuwa Odi aliuawa na binti mdogo tu, na jina Gakirah linaanza kupata umaarufu mitaani. Mambo hayakuishia hapo. Watu kutoka genge la O-Block walikuwa wakitafuta yeyote anayehusiana na genge la Tookaville ili walipe kisasi. Sasa Gakirah alikuwa na binamu yake aitwaye Takwan ambaye hakuwa akiishi Chicago, kwani mama yake alihama ili kumwepusha mtoto huyo na ulimwengu wa magenge. Lakini siku moja Takwan aliamua kurudi tena Chicago kumtembelea binamu yake Gakirah, ambapo baada ya kufika waliamua kwenda kwenye pati. Kwa bahati mbaya, baada ya pati kuisha, vurugu ilitokea na Takwani alikuwa na umri wa miaka 13 akauawa kwa risasi. Gakirah naye akiwa kwenye train siku moja anakutana uso kwa uso na memba kutoka O-Block aitwaye King Von. Gakirah na King Von wanaingia katika ugomvi. Gakirah anapigwa vibaya sana, na baada ya vurugu hizo vita yao wanaihamishia Twitter ambako wanaanza kurushiana maneno na kutambiana ubabe na kuuana. Gakirah akawa akimwambia King Von kuwa watu wa O-Block hawafanyi kazi yoyote kwa maadui zao, wakati genge lake la Tookaville wanazidi kuwafyeka maadui zao kutoka O-Block. Siku moja King Von akiwa na rafiki yake aitwaye T-Roy nje ya makazi ya O-Block, Gakirah na wenzake wanawawinda na kuwashambulia kwa risasi. King Von anapigwa risasi ya mguu. Baada ya muda anaenda kutamba Twitter kuwa Gakirah ameshindwa kufanya shambulizi la maana, kwani risasi ya mguu haina lolote kwake. Haikuishia hapo, Gakirah anamshambulia binamu wa kike wa T-Roy japo hakumuua, lakini pia alianza kumwinda boyfriend wake kwa kuwa tu alionekana kuwa karibu na watu wa O-Block. Bahati nzuri boyfriend wake huyo anakimbia na kuokoa maisha yake. Wakati wakiendelea na majibizano na kutambiana kupitia Twitter, King Von anakamatwa na kwenda jela, huku nje Gakirah anaendelea kusaka kisasi. Wanamtega rafiki wa King Von aitwaye J Money na kumshambulia na kumtoa uhai. Gakirah anaenda Twitter na kuandika J Money hakutumia kichwa chake vizuri, hivyo wao wamekiondoa, akimaanisha kuwa walimpiga risasi ya kichwa. Gakirah naye haikupita muda anampoteza mtu wa karibu aitwaye Lil B ambaye aliuawa na polisi. Gakirah akiwa na maumivu makali anataka maadui zake pia kutoka O-Block nao wapate maumivu fulani, hasa Chief Keef ambaye amekuwa akimdisi kwenye nyimbo zake. Lakini bahati nzuri Chief Keef alikuwa tayari kesha toka kimuziki na haraka alihama Chicago, lakini haikumzuia Gakirah kulipa kisasi, kwani Chief Keef ana ndugu waliobaki Chicago. Hivyo asubuhi ya tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2014, binamu wa Chief Keef aitwaye Blood Money anashambuliwa kwa risasi akiwa nje ya nyumba yake. Muda mfupi baadaye, Gakirah anaenda Twitter na kuthibitisha kuwa yeye ndiye aliyehusika. Licha ya kufanya mauaji hayo, Gakirah anakiri kuwa haijampunguzia maumivu aliyonayo. Mama yake Gakirah anadai kuwa mpaka wakati huo hakuamini kuwa binti yake mpole ndiye anayefanya matukio hayo mtaani, lakini alikiri kuwa akimwangalia machoni ilikuwa wazi kuwa binti huyo alikuwa keshabadilika. Siku iliyofuata, yani tarehe 11 mwezi Aprili, Gakirah anafanya kosa kubwa sana ambalo liligharimu uhai wa watu maarufu kama AKA wa Afrika Kusini pamoja na Pop Smoke wa Marekani. Kupitia ukurasa wake wa Twitter anaandika location aliyopo. Maadui zake walipoiona hawakutaka kupoteza muda, wanafika na kula rada katika eneo hilo. Gakirah mwenye umri wa miaka 17 akiwa na marafiki zake wawili wakitembea barabarani, ghafla wanashambuliwa kwa risasi, huku shabaha kubwa ikiwa ni kwa Gakirah. Binti huyu anapigwa risasi 9 mwilini, ikiwemo tumboni, kifuani na kwenye taya, na sekunde kadhaa anapoteza uhai. Licha ya kuwa na umri mdogo, binti huyu anaacha historia kubwa katika mitaa ya Chicago. Wengi walimwogopa, lakini mwisho wake ukawa kama ilivyotabiriwa. Asante kwa kutazama video hii.
Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kuwasiliana nami kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.